Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum tunapoenda kumalizia mfungo wetu wa siku ya leo, na ni weekend na tunamshukuru Mungu sana. Sasa nataka nikujibu swali moja ambalo unaweza ukawa nalo. Nataka nikujibu hili swali. Leo tulikuwa hatuna prayer point yoyote niliyoituma, lakini tupo kwenye mfungo. Nini kinaendelea? Sasa nataka nikuambie kitu kimoja muhimu sana. Kuna watu ambao walishaambiwa ya kwamba kila mfungo lazima uwe kuna maombi fulani unayafanya. Hiyo kitu inajulikana kwa wote, najua hata wewe unaelewa hivyo. Lakini nataka nikuambie hivi, leo sikutuma prayer point yoyote kwa makusudi kabisa, lakini nilikuwa nataka Bwana atusemeshe kwa namna hii kwenye uwepo wa Bwana. Yaani unaweza ukawa kwenye mfungo hauna prayer point yoyote, lakini upo unataka kukaa uweponi mwa Bwana. Hii nataka unielewe na itakusaidia, kwa sababu kuna watu wengine anaweza akawa hafungi. Sasa mimi sina prayer point ya kusimamia, na anadhani ya kwamba akifunga ni lazima aombe, asipoomba ni kama mfungo haujawa sawa, na tumeshasikia watu wengi wakihubiri hivyo. Lakini mimi nataka nikupe experience yangu mimi na experience ya kibiblia. Nataka nikupe experience yangu. Siku moja niko mlimani, kijana wangu ambaye alikuwa ananisaidia yuko pale, niko naye porini katikati, tuko kwenye miti hapo katikati. Halafu yeye kazi yake ni kuchochea tu moto ule mahali nilipokaa. Sasa akawa anashangaa sina Biblia, Biblia nimeifunika, kuna dawati fulani nimeliweka Biblia nimeifunika pale, halafu siombi, lakini nimekaa tu. Nimekaa tu. Sasa ndani yangu Roho Bwana akawa ananisemesha yule kijana anachowaza. Kama vile Yesu ambavyo alikuwa akiwaona watu akiwaza anawajibu. Akawa anajiuliza, hivi huyu mzee amekaa huku polini na amekaa hapa na ana mahali pale pa kwenda kukaa kwenye nyumba yake huku mlima, kwa nini akae hapa halafu haombi, hasomi neno, yupo tu? Kwa amekaa na mimi kuanzia pale saa 2 mpaka asubuhi. Anajiuliza huyu mzee ana shida gani? Kilichoninyanyua penye kile kiti ni kuondoka na kwenda kuirekodi ibada ya Anza Siku na Bwana. Sasa akawa anajiuliza, nikamsaidia kujibu. Nikamwambia hivi, nilikuwa uweponi mwa Bwana, uweponi mwa Bwana. Lakini pia kuna mifungo mingi ambayo mimi huwa naifanya, sina prayer point, kwa hiyo hata siombi chochote, lakini kuna matendo nayafanya kwenye ule mfungo kuendelea kukumbatia uwepo wa Bwana wa viwango vya juu zaidi. Kuna namna naendelea kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Sasa angalia maandiko yanaposema. Maandiko yanasema hivi, tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 11. Maandiko yanasema hivi, utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako zipo furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Anaongelea kwa habari ya uwepo wa Bwana. Yaani huyu mtu yupo kwenye uwepo wa Bwana, mahali penye furaha tele. Umekaa tu mahali fulani. Ulishawahi endaga sehemu kakaa chini ya mti, huna ajenda yote, uko chini ya mti, kuna kaupepo, kuna uvuli, na pia kuna namna fulani hivi kivuli na upepo, unajisikia umekaa pale umerelax. Ndivyo vitu muhimu sana ambavyo watu wa Mungu huwa tunashindwa kuelewa faida ya kwenda tu kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Watu wanadhani ukikaa kwenye uwepo wa Bwana ni mpaka wewe unafanya maombi. Unakaa tu namna hii, unamtafakari Bwana, unakaa namna hii, hauna ajenda yoyote, upo tu kwenye uwepo wa Bwana. Upo tu kwenye uwepo wa Bwana. Si kama utanielewa, lakini utanielewa vile ambavyo maandiko yanaeleza furaha iliyopo kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi pia sura ya 84, Zaburi sura ya 84, 84 na ule mstari wa 10 anasema hivi: hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku 1000. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Anaeleza jinsi ilivyo furaha kukaa katika nyua za Bwana. Sasa nataka unielewe vizuri sana. Kama unayo ajenda alafu ukafunga usiombe, hilo ni tatizo. Lakini kuna nyakati nenda kwenye mfungo usipokuwa na ajenda. Kwa hiyo lazima unielewe vizuri. Ukiwa na ajenda usipoomba ni shida. Huwezi ukawa na ajenda alafu kakaa kimya. Lazima kwenye mfungo wako kama una ajenda omba. Lakini kuna nyakati unaingia kwenye kufunga, chagua hata siku fulani ingia kwenye kufunga. Yaani usiwe na ajenda yoyote. Yaani unakaa kimya kwenye uwepo wa Bwana. Maombi yako kama unanyanyuka ni kumwambia Mungu asante. Asante Mungu kwa uwepo wako. Asante kwa nguvu zako. Ninakushukuru kwa vile unavyoendelea kuniatamia. Asante kwa vile ambavyo nimekaa uweponi mwako. Asante kwa vile ambavyo nimefunikwa na wingu lako. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba na nguvu iliyo ndani ya msalaba. Asante kwa ajili ya uwepo ambao uko ndani yangu wakati huu nilipokaa katika uwepo wako. Yaani umerelax kama maombi ni ya aina hiyo, lakini umerelax, hauna ajenda yoyote. Na umerelax kabisa. Na umefunga kabisa, hauli, haunywi, haujichangamani kwa mambo yasiyofaa, yani kwa taratibu zote za mfungo, lakini huna ajenda. Huna ajenda, lakini umeamua kukaa uweponi mwa Bwana. Nitakupa tena mifano miwili. Ukiangalia, ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka, ukisoma sura ya 33 utaona kuna ajenda, ule mstari wa 14, kuna ajenda ya Musa kutaka uwepo wa Bwana uende nao. Yani yeye alikuwa anataka uwepo, nguvu ile. Yani kwa lugha nyingine Musa alikuwa anataka yeye na watu wake wakae ama waketishwe kwenye uwepo wa Bwana. Yani wakati wanaendelea na shughuli nyingine wakae kwenye uwepo wa Bwana. Hilo lilikuwa ni ombi maalum kabisa kwa Musa. Maandiko yanasema, tukianza ule mstari wa 12, anasema hivi, Kutoka sura 33 mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kuyajua, ili nipate neema mbele zako. Angalia, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Sasa akasema hivi, mstari wa 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Angalia hiyo. Maandiko yanasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usichukue kutoka hapa. Kwa maana nitajuaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wangu na watu wako wote? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Hasa tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari hivi, uwepo wa Bwana unahitajika kwa Musa, aende na uwepo wa Bwana. Musa anajaribu kujiuliza, hivi mimi nitaendaje? Mungu anamwambia hivi, ni uwepo wangu utaenda. Yaani unavyoenda kanisani, uwepo wa Bwana uende na wewe. Unapoenda kwenye shughuli zako, uwepo wa Bwana uende na wewe. Ukitaka, kuna nyakati tulia kwenye uwepo wa Bwana. Uwepo tu wa Bwana, ukae hapo kwenye uwepo wa Bwana, utulie hapo. Unakuta Musa alitaka kukaa kwenye uwepo wa Bwana na akamwomba Mungu uwepo wake uende pamoja naye. Sasa nataka tuombe.
Tumshukuru Mungu, lakini nataka hili ulishikilie kwamba si nyakati zote unaenda kwa Bwana ukiwa na ajenda. Kuna nyakati unataka ukae kwenye uwepo wake. Faida yake ni nini? Faida yake ni nini? Nikuseme tu kwa haraka. Unakumbuka Musa alipopanda kwenye mlima Sinai kupewa zile mbao za sheria. Biblia inaeleza alipokuwa akishuka, uwepo wa Bwana aliokuwa nao uling'aa kwenye paji la uso wake. Alafu anasema hata wana wa Israeli hawakuweza kumsogelea. Biblia inasema ni kwa sababu ya huo uwepo wa Mungu aliokuwa nao, alimekaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Musa alipokaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu, uso wake ukang'aa, mpaka ikabidi akitaka kuongea na wana wa Israeli awekewe utaji. Utaji ni kama anafunikwa kitu, anafunika kitu ili apate kuongea na wana wa Israeli, kwa sababu ilikuwa haiwezekani akaongea na wana wa Israeli katika uwepo wa namna ile. Kwa hiyo ikabidi afunikwe utaji, sura yake iling'aa. Hakuna mtu aliweza kuinteract na sura ya Musa kwa sababu ya kung'aa kwa sura yake. Amekaa tu uweponi mwa Mungu, amekaa siku nyingi, anapokea maelekezo, wala hakuwa na nafasi ya kusema labda alikuwa na maombi yoyote wala ajenda yoyote. Alienda kule tu kukaa kwenye uwepo wa Bwana na kupokea ajenda ya Mungu aondoke nayo. Lakini ile tu amekaa, sababu ya kung'aa, ile amekaa tu kwenye uwepo wa Bwana. Hata wewe unapokaa kwenye uwepo wa Bwana, chagua hata siku fulani unafunga, unakaa tu kwenye uwepo wa Bwana, hauna ajenda yote, unasoma tu neno. Ukishasoma neno na litafakari neno, aina ya maombi yako ukiamua kuomba ni maombi yale ya kusema Mungu asante. Yani unakaa tu kwenye uwepo wa Bwana. Ukikaa kwa namna hiyo, sura yako itang'aa. Katika ulimwengu wa roho, sura yako iking'aa ni kitu kikubwa sana. Ni kama vile tunavyojiwekaga wakfu siku ya Jumatatu, ndio sura yako itang'aa. Kwa hiyo utajikuta kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako, si kwa sababu umeomba, ila kwa sababu umekaa kwenye uwepo wa Bwana kwa muda mrefu. Naomba tuombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku nzuri uliotupa ya kutafakari wema wako, lakini kukaa kwenye uwepo wako tulipokuwa katika mfungo wa leo. Baba, ninakushukuru sana kwa nguvu zako ambazo zimeenda pamoja nasi. Mungu uliye hai, endelea kutembea pamoja nasi, endelea kutujaza uwepo wako ndani yetu, endelea kutushibisha yote katika uwepo wako. Tumefurahi kukaa kwenye uwepo wako katika mfungo wa leo. Tunaomba na neema yako iambatane pamoja nasi tunapofungulia mfungo huu. Baba, tunaomba utuandae kwa ajili ya mfungo wa kesho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaikamilisha ibada hii kwa kutoa sadaka yako ukaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.